Hakika ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, lakini pia nikushukuru diwani. Diwani zamani alikuwa ni mdau wangu, ila yeye hakujua. Kuna kipindi tulikuwa tunatafuta kutengeneza barabara, kawa nimesevu mdau wa Kivule. Kwa kweli nakushukuru sana diwani, maana yeye ndo alitafuta kupitia katibu hapa. Yeye ni jirani yangu, ni rafiki yangu. Mara nyingi inapotokea vitu vinapohitaji kusapoti amekuwa akinitafuta sana, lakini moyo wangu naiangalia nchi, hicho ndio kitu muhimu ninachokiangalia, kwa sababu naamini mimi nipo kwa ajili ya Tanzania. Hilo ndo ninaloliamini. Polisi ni Mtanzania, wote ni Watanzania, na sisi jina letu kwa pamoja wote ni Watanzania. Binafsi ninawashukuru, tumefanya kazi ya kusapoti hata Stakishari kule kulikuwa na mahitaji, tumeenda kufanya kama taasisi. Lakini hapa alivyozungumza diwani, nikasema hiki si ndo cha kwetu kinacholinda familia zetu. Kwa kweli mimi niwashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sisi ni mashujaa. Bravo bravo, shujaa ni yule mtu anayepambana kwa ajili ya watu wengine.
Jamani, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana ambao mmeona kwamba mje muungane na rafiki yenu, diwani wenu Bwana Rajab Shaban Manyinya. Nyie ndio mlionipa nafasi hii niwawakilishe, niwe msemaji wenu katika matatizo yanayowakumba wananchi wa Kivule. Kwa namna ya kipekee nawashukuru sana, mmenipa nafasi ya udiwani ili tuwatumikie wananchi wa kata ya Kivule. Na mimi natumia fursa hii kuwaambia nimejitoa kwa moyo wote kuhakikisha watu wa Kivule wanapata kile ambacho walikikosa kwa muda mrefu. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanasemewa, lakini matatizo madogo madogo tunawatatua sisi wenyewe kabla serikali haijaja. Na katika programu hiyo ya kutatua matatizo madogo madogo nimetafuta marafiki, na namshukuru Mungu nimepata marafiki wengi, na hao marafiki mmojawapo ni rafiki yangu Jordan ambaye nilizungumza naye. Katika kuzungumza naye nikamuuzia baadhi ya changamoto tulizonazo katika kata yetu, na akasema mimi nitakimbia kuja kuitekeleza. Mzee wangu hapa Afande Musa ni rafiki yangu, nilishafika hapa nikajitambulisha, akanipa listi yake ya mambo ambayo hayapo kwenye kituo chetu. Nashukuru sana. Niliwaambia kituo chetu kina idara ya uchunguzi, kijana wangu yuko kwenye hiyo idara, afande yetu Matthew, vifaa lakini hatuna meza wala viti. Tunaweka wapi hivi vifaa? Tunawachunguza watu vipi? Nikaambia hilo nimelibeba. Hatuna TV, nikaambia afande hilo nitalibeba. Na nashukuru Mungu, wadau niliowatafuta wote wamevileta hivyo. Kituo hiki sasa kinakuwa super na uzuri, utendaji wake mzuri. Mimi nafuatilia chini kwa chini, sijasikia maneno mengi sana ya rushwa wala kuteswa watu. Yule bwana mnayemwona pale anajitoa sana Matthew, nishakutana naye huko kwenye vijiwe huko, anachunguza mambo. Afande yule mwingine anaitwa nani, Komba, yule bosi wako yule, naye anajitoa. Afande Wile, Afande Musa, mapokezi yenu ya watu ni mazuri na kauli nzuri. Sasa endeleeni kuchapa kazi, nawapongeza sana. Hiyo ni kazi ya kizalendo na muendelee hivyo hivyo. Ndugu yangu Jordan, hiki kituo ni cha kwako, kinanilinda mie diwani wako na wewe kinakulinda. Usichoke kuja kuzungumza nao, bado matatizo yatakuja mengine, njoo wasikilize na tuwasaidie. Chukue fursa hii kuwashukuru sana. Hamkuwa na sababu yoyote kutusaidia, lakini mmeona kwamba tunafaa kusaidia. Viongozi wangu wa chama, kama ambavyo nimeeleza, niko tayari kuwatumikia wananchi na nyinyi mtusimamie, niko tayari kusikiliza maelekezo yenu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Mheshimiwa Diwani, cheo changu ni ASP.
Naam.
Kiswahili wanasema mrakibu msaidizi wa polisi. Mimi ndio mkuu wa kituo hiki. Na vifaa ambavyo utakuwa umetuletea hapa, bahati nzuri siku hizi ya mambo ya kamera yapo, ataviona, taarifa tutampelekea na tutaendelea kumpa taarifa kwamba bado tunaendelea. Mheshimiwa Diwani ametuahidi bado ndio tunaanza, yani amesema na miezi miwili, yani bado ndio safari inaanza. Tuna imani kufikia uchaguzi mwingine, nafikiri inawezekana kwa amejenga gorofa la askari huko nyuma.
Amina.
Kwamba tujengee gorofa kule tukae askari hapa, au sio mwenye diwani?
Inawezekana.
Basi mimi nawashukuruni sana.